Hello, karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina. Leo katika video ya leo tunakwenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza vitumbua vya mchele. Hapa nina mchele nimeuloweka kama masaa 12, unaweza ukaloweka masaa 6 ama 12, inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu mchele wako unakuwa umelainika vizuri. Hapa nina coconut milk, tui la nazi. Nimekuna nazi nikakamua tui la kwanza kikombe kimoja na nusu hivi. Hapa nina sukari na sukari kikombe kimoja, robo tatu ya kikombe, robo tatu ya kikombe sukari. Nina iliki vijiko kimoja cha chakula na nusu. Hii ni Hamira kijiko kimoja na nusu pia, kijiko kikubwa cha chakula. Iliki ndo hii hapa, cardamom nimesaga. Cardamom ni unga wa iliki huu, nimemenya nikasaga kupata unga wangu. Pia unaweza ukasaga iliki yako vile vipande vipande vya ndani hivyo hivyo bila kusaga, kutengeneza unga wakati unasaga mchele wako. Lakini mimi nimependa kusaga unga kwanza ili kuepuka kupata vitu vyeusi vyeusi kwenye mchele, ili kuepuka kupata vitu vyeusi vyeusi kwenye uji wako baadaye. Kwa hiyo ni hii hapa nimeisaga kupata unga huu hapa. Haya, sasa hapa nina blender, jagi la blender pamoja na blender yangu, na kwenda kusaga vitu vyote hivi kwa wakati mmoja kupata uji mzito mzito ambao tutatumia kuchoma vitumbua vyetu. Nazi yangu itakwenda kuweka kidogo kidogo jinsi ninavyopima mwenyewe wakati naendelea kusaga, na kama itapungukia pia naweza nikatumia maji kwa sababu tui langu tayari lilikuwa zito. Nitakwenda kufunga na kuacha uumuke kabla ya kuanza kutengeneza vitumbua vyetu. Nitasubiri hapa kama dakika 5 hadi 10, utakuwa tayari umeshaumuka. Tarudi kwa ajili ya kuendelea kuchoma vitumbua. Haya, na tumerudi tena, kama mnavyoona mchanganyiko wetu wa mchele tayari umeshaumuka kwa ajili ya kuanza kuchoma vitumbua vyetu. Na mchanganyiko wetu unakuwa na uzito wa wastani, sio mwepesi sana wala sio mzito. Kwa hiyo ukiwa unatengeneza, ukiwa unasaga, kama huwezi kujua upime kiasi gani nazi yako, unatakiwa unaweka kidogo sana. Kwa jinsi unavyosaga unaongeza kidogo kidogo kupitia kwenye mfuniko wako wa blender, kwa pale juu kuna kishimo. Kwa hiyo unakuwa unaongeza tui lako la nazi kidogo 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 mpaka utakapopata uzito unaofaa. Usimimine humo tu na kusaga kama bado hujaweza kupimia kwa macho. Kwa hiyo inabidi wewe unapima kidogo kidogo hivyo. Haya, na hapa bati letu tayari liko jikoni. Nimeweka moto mdogo wa wastani na nafikiri limeshapata moto. Natia mafuta kidogo. Na Sio lazima utumie jiko la umeme ama gesi kama ninavyotumia mimi. Utakuwa unaweza ukatumia moto jiko la mkaa, ukapika nje, ukapika ndani, popote pale utakapotaka. Hata kwa frampeni kama hii inafaa pia kwa jiko la mkaa. Kwa hiyo hapa nitasubiri mpaka vitumbua vyangu kama mnavyoona vinafanya bubbling up huku juu. Kwa hiyo mpaka vitakavyokuwa vimeiva, alafu nitaendelea. Kama vitumbua vyako viko tayari kugeuza, utaona mwenyewe kinakuwa kimebadilika rangi. Hiki hapa nimekigeuza bado kidogo, hakijaiva. Kwa hiyo utatakiwa usubiri mpaka uone kimebadilika rangi vizuri. Hapa bado cheupe. Asanteni kwa kutazama video yetu, na kufikia hapa tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Na nipende kuwashukuru walioendelea kusubscribe kwenye channel yangu, walio like na comment. Nimejitahidi kuwa najibu comment zenu. Please comment, like, share na kusubscribe. Nashukuru sana. Kufikia hapa ndo mwisho. Hizi ndo vitumbua vyetu. Bye, next time.